Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Hapa tupo kwenye daraja la Mto Wami. Kilichotuleta hapa ni ajali. Zimetokea ajali siku ya Ijumaa. Ajali ya kwanza ilihusisha gari aina ya lori ambayo ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Arusha. Kwa mujibu wa mmiliki wa gari hilo, wanasema kulikuwa na watu watatu jumla kwenye hiyo gari, lakini mashuhuda wanasema watu wawili wamefanikiwa kuokolewa na tayari wamekimbizwa hospitali. Lakini ndani ya hiyo gari inasemekana bado dereva yupo na ni zaidi ya siku mbili sasa tangu Ijumaa gari ilipopata ajali. Gari iko ndani kabisa ya mto huu, chini kabisa, kwa maana ya kwamba gari lote limetitia ndani. Lakini wazamiaji hapa ambao wanafanya shughuli za uvuvi walifanikiwa kuzama kwenye mto huu na wamebaini ya kwamba gari iko chini kabisa ya maji na wameweka kialama kidogo ambacho kitawasaidia baadaye wakati wa zoezi la uokoaji. Na kwa mujibu wa wazamiaji hao wanasema wamefanikiwa kukuta mwili wa dereva, na anasema walikuwa wamefunga mkanda, kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kujiokoa ukilinganisha na wenzake ambao mwanzoni kabisa baada ya ajali walifanikiwa kuweza kujiokoa na kutokea kwa juu na wakaokolewa na watu ambao walikuwa wakifanya shughuli ya uokoaji hapa.
Ile tunafikiri mzee, ile alikuwa haina breki, imetumbukia tu fast, yaani ilivyopoteza tu mwelekeo imepotea moja kwa moja ikazama mtoni. Pozama mtoni, wakaibuka vijana wawili. Gari ilivyofika kwenye maji, wale wakaletwa juu. Mmoja akawa ameshikilia pale kwenye gari pale, kuna alama tumefunga pale, kuna chupa chini ya mto hapo tumefunga. Yule jamaa akadansa pale, yule kijana mmoja akawa anaenda na maji. Kwa sababu mimi sisi ni wavuvi wa hapa, tukajitahidi tumemtetea yule kijana ili asiende.
Alikuwa anazama na maji.
Yule wa pale alokaa kwenye gari alinasa pale pale, tukamwambia ukae hapo hapo ili tuje tukutoe.
Gari mdogo alikuwa bado hajazama, lakini alikuwa kwa juu.
Ishazama tayari. Yeye alikuwa kwa juu, kwa sababu pale kwenye gari ukisimama maji ni ya kifuani.
Kwa hiyo alisimama juu ya lori lile.
Juu ya lile lori. Akakaa pale pale mpaka tumempa msaada. Umepatikana msaada, tumeanza na yule kule.
Mlimkuta alienda mbali zaidi.
Ni mbali usawa huku chini chini huku kama eka 4-5 hivi kapotea potea huku.
Mkamkuta.
Tukamkuta, tukamfanyia msaada wa kumtoa, tukamleta hapa DAWASCO kwenye viwanja vya nani hapo barabarani.
Hapa DAWASCO eh?
Tumemleta hapo DAWASCO, tukashirikiana na wenzetu wa hapo kutoa taarifa polisi. Polisi wakaja wakamchukua yule kijana wakaondoka nayo. Wakati huo huo ndani ya nusu saa, wakati gari zinasubiriana hapa zipite,
Ni yule pale mkamtoa pale.
na yule tukamtoa.
Kwa hiyo hapa gari zikawa zinasubiriana kupita hapa.
Wakati gari zinasubiriana kupita, kuna taharuki.
Kuna taharuki.
Ina maana kuna gari moja lipo darajani, ni semi linasubiriwa litoke. Hapa kuna gari zilipanga foleni, ina maana yule atoke au apite. Ndipo hili lori likafeli.
Yule JSM alikuwa amefeli pale au ilikuwaje?
Hapana, yeye alikuwa anakuja kwa utaratibu kabisa, amepaki.
Kwa sababu ya watu walikuwa kuna watu hapo.
Kwa sababu kulikuwa na magari na watu tulikuwa wengi hapa barabarani kushuhudia wale majeruhi wako darajani.
Wakati huo ikaja hiyo.
Ikaja hii ikaanza kupiga honi kama kule kwenye kituo cha polisi kule.
Ilifeli via brake.
Ilifeli breki. Kawa anapiga honi, kapiga honi, kapiga honi. Kweli watu wamemuelewa, ile lori lilipaki pale likabana huku pembeni, na haya malori mengine yaliyokuwa humu na viaisi vilikuwa vimepaki hapa vya abiria, wakawa wameshuka. Ila kuna mama mmoja akawa ameteremka, lakini yani ile hii gari imemwahi, hakupata nafasi ya kukimbilia pembeni.
Kamkuta.
Yeye na mwanae basi nani kamkuta.
Kwa mtoto atembea.
Kwa kweli hatukuweza kumjua kwa haraka kama ni ana umri gani, si wa kutembea.
Lakini sio wa kutembea, ni mtoto wa umri. Kwa alikuwa mitai gani kwa hapa?
Ni hapo nyuma hili lori.
Ndio alikuwa yupo. Ile lori ikamkuta.
Hili lori likamkuta, kiukweli limemsaga vibaya sana. Lori hilo likagonga gari, ajali ilikuwa ya gari karibuni 7.
Kwa hiyo baada ya kumgonga yule mama ikagonga na zile gari nyingine. Ndio zile ziko kituo cha polisi.
Akagonga zote gari ambazo ndo zile nyingine zipo kituo cha polisi, nyingine zimechukuliwa zimeondoka, nyingine ambazo hayo malori yalikuwa na uwezo wa kutembea wenyewe yakaenda na yakaendelea na safari.
Kwa hiyo watu wawili pale wakafariki hapo hapo.
Huyo mama na mwanae walifariki hapo hapo.
I say, alo wako wapi? Wamepona hawa? Yesu wangu. We ulikuwa peke yako? Bro, pole. Yaani huyu hapa namwambia sasa hii yumo.
Kwa watu wengine hakukuwa na madhara. Madhara aliyokuwepo ni uhaba wa njia. Watu walikaa karibuni masaa 4 au matano kwa kusubiria barabara.
Na ndio baba ikafunga kidogo kwa muda.
Kwa muda, kwa sababu magari, tukio limetokea hapo mdomoni kabisa la daraja.
Ndani ya maji pale. Wawili mwaokoa, lakini kwa dereva.
Dereva bado yupo pale chini.
Kwa hiyo mna uhakika kabisa. Kwa maana niliambiwa kwamba mmefanikiwa kuingia kwa ndani wakati mnafuatilia kujua, mlikuwa mmemuona kabisa.
Kwa sababu yule kijana alituambia jamani, dereva wangu yupo hapa. Yule tani boy wake alituambia kuna dereva wangu. Tukamwambia sawa, ngoja tuhangaikie nyinyi mlokoa wazima afu tutakuja kuangalia. Tukaenda tukaangalia siku ya pili yake, siku ile ile asubuhi tukaangalia.
Ala Jumamosi. Hiyo ilikuwa Jumamosi ndio kwenda kuangalia.
Jumamosi ndio tumeingia hapo sasa kuangalia vizuri kuna nini. Lakini gari imepondeka na mtu yupo hapo.
Umemuona kabisa.
Yupo.
Baada ya kuona kwamba kuna mtu ndani, umetoa taarifa kuona utaratibu unachukuliwa.
Tulitoa taarifa kituo cha polisi, uongozi ukaja, ukaangalia na sisi tukaenda tena kualizisha kwamba hii kazi ikipatikana gari ya kuvuta tunaweza.
Lakini gari ikipatikana ya kuvuta mnaweza kwenda kumwokoa yule kiumbe na gari ikatoka pale.
Yani uwezo huo upo na nia tunayo.
Hii ni ITV na millardayo.com. Bado tumepiga kambi kwenye daraja hili la Mto Wami na tutahakikisha kila ambacho kinajiri hapa kinakufikia mapema na kwa haraka zaidi. Kwa sasa tunasubiria timu ya uokoaji ije kuokoa, kuitoa gari kutoka kwenye mto pamoja na kiumbe ama dereva ambaye inasemekana na yeye pia yumo ndani ya hilo gari. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Muli TZA. Baki na sisi.